Kama ambavyo unafahamu kwamba leo ni siku ya pili ya maonyesho ya 88, bado tuko tunatembelea katika mabanda mbalimbali na tupo katika banda la ROGIMWA Agro Company Limited, ambapo hapa utamsikia meneja akiwa anazungumzia kuhusiana na nini hasa ambacho amekuja kukionyesha, lakini pia tathmini ya maonyesho ya 88 pamoja na mambo mengine mengi kweli kweli. Heshima yako bosi.
Nashukuru, karibuni sana kwenye banda letu. Mimi jina langu naitwa Alois Kato Kamzora, ni meneja wa kampuni ya ROGIMWA Agro Company Limited. Ni kweli tuko kwenye maonyesho haya ya 88, ni siku ya pili kwenye viwanja hivi vya John Mwakangale. Ukiangalia mwitikio wa watu bado, kwa sababu sikukuu yenyewe haijachanganya, lakini sisi kwa ujumla tunajihusisha na biashara ya pembejeo za kilimo, lakini vile vile sisi tunahusika katika kuwafundisha wakulima kule vijijini. Tuna mtandao wetu wa kusambaza pembejeo za kilimo, tuna mtandao wetu wa mabwana shamba kule vijijini, wengine wanakaa kule na wengine wanatokea hapa mjini kuelekea huko vijijini kuwafikia wakulima kwa karibu, kwa sababu sisi kanuni yetu ni kumfikia mkulima kwa karibu. Tunamfikia mkulima kwa karibu kwa kumsogezea pembejeo jirani, na nia na madhumuni ya kampuni ya ROGIMWA ni kupunguza umbali wa huyu mkulima kupata pembejeo zilizo sahihi na kwa muda sahihi, lakini asitembee muda mwingi kupoteza wakati angeutumia kwenye shamba lake, na akiendelea maandalizi ya kilimo, sisi tunapeleka huduma kwa karibu.
Unayazungumziaje maonyesho ya 88 kwa ujumla?
Maonyesho ya 88 yameambatana na hili tatizo la wanaita COVID-19 au corona. Kwa hiyo ndo naona kuna wengine wanasita. Kama sisi tunafanya miradi ya tunafanya kazi na wanaitwa wanini, wanaitwa wafadhili au washirika wetu kwenye mambo ya maendeleo kama SNV, kama USAID, Feed the Future, tunafanya nao kazi, tunafanya kazi na watu wa CRS. Sasa wote ambao ni mashirika kutoka nje wote wamekuwa na hofu ya corona. Kwa hiyo unakuta hata mabanda yetu hapa angekuwa ametufadhili, tungeongeza thamani ya banda letu kwa sababu tungekuwa na uwakilishi ya wale watu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo tumeishia kufanya kazi kwenye Skype, kwenye simu hizo nini wanaita Zoom. Kwa hiyo tumeenda kwenye digital badala ya kuwa ana kwa ana, na tungekuwa na wawakilishi hapa wa miradi mbalimbali.
Unawaambia nini watazamaji wa Big Star TV ambao hivi sasa hawajafika?
Wajongee kwa sababu kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais amesema hatuwezi tukakimbia ugonjwa, ni kukabiliana nao. Waje huko, hofu ya corona haipo, lakini wachukue tahadhari. Amen.
Huyo ni meneja, umemsikia meneja wa ROGIMWA Agro Company Limited akiwa anazungumzia maonyesho ya 88 na kuwataka Watanzania waendelee kuja kwa ajili ya maonyesho haya, na hasa akizingatia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba tusiogope ugonjwa wa corona, tuendelee kufanya kazi na mwisho wa siku Mungu atatusikia kwa kile ambacho tumekiomba.